Ni hatari sana watu ambao ni wa vyombo vya dola kama hawa kuwa makada wa chama fulani, kushika ilani kama hivyo na kukipigia kampeni chama fulani. Ni hatari sana. Hawa ndo wanaohatarisha amani ya nchi. Na ukitaka uwe mlinzi wa sheria, anza wewe kuifuata sheria. Sio wewe unavunja sheria halafu mdogo akikosea kadogo tu, awe lazima tuwajibike kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria. Hapo ni kwa mujibu wa sheria gani? Je, polisi anaruhusiwa kuwa mwanasiasa? Polisi anaruhusiwa kupiga kampeni? Polisi anaruhusiwa kuwa kada wa chama fulani?
Chadema yako na kafu yako, siku ukipata kura za kuwa rais na chama chako, na mimi nitashika kitabu chako nitakupigia salu. Lakini kwa sasa hivi mstari ni mmoja, kijani. Mstari ni mmoja, kijani. We kama uamini kama kijani ina nguvu, endelea kuibeza beza hivi. Hii ndio serikali.
Ukishindwa kusimamia sheria, basi kwa vyovyote vile wewe utageuka kuwa chawa wa mtu aliyeko juu yako. Ukishindwa kusimamia sheria, we jua tu moja kwa moja wewe utageuka na kuwa chawa ambaye utakuwa unafanya kinyume cha sheria, ili mradi tu kumfurahisha yule mtu aliyeko juu yako, ili mkono uweze kwenda kinywani. Hauwezi kutenda haki, huwezi kusimamia haki. Kwa mfano, ukiangalia hatujajua vizuri sheria na tunatamani lingekuweko somo la sheria ambalo, yani tunatamani sheria zingekuwa zinasomwa wakati mwingine hata kwenye vyombo vya habari, ili tuwe tunaweza kufahamu. Hivi askari anaruhusiwa kuwa mwanasiasa? Askari anaruhusiwa kupiga kampeni? Ukiangalia huyu ni askari, anatafuta nini kwenye ilani ya chama cha CCM? Ni askari wa jeshi la polisi. Na sasa ndo tunatambua kwamba aha, kumbe sheria ziliwekwa zilikuwa zina maana, kwa sababu ukiwa ni polisi au mwanajeshi na ukiwa na chama fulani, ukiwa kada wa chama fulani, hautaweza kumsikiliza au kumsaidia huyu wa chama pinzani au asiye na chama. Hautaweza kumsikiliza, hautaweza kumtendea haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni wa chama fulani. Imagine watu kama hawa wako upande wa chama fulani, alafu hapa hapo tunasema tunaenda kwenye uchaguzi na utakuwa wa huru na haki, wakati mtu wa chombo cha dola kama huyu anaonyesha kabisa kwamba wako upande wa chama gani, alafu tunaelekea kwenye uchaguzi ambao utakuwa ni huru na wa haki, na hawa watu watakuwepo na wenyewe kwenye uchaguzi na mabunduki yao wakilinda amani na utulivu wa raia na nini. Wakati huo huo unasikia, unafikiria watakuwa wanalinda amani au watakuwa wanalinda kura za CCM, au yani watakuwa wanawalinda CCM kama yule mkuu wa wilaya mambo ya polini, au ndo watakuwa wanalinda mambo ambayo yanafanyika polini kule kama mkuu wa wilaya wa Longido alivyoongea wakati ule? Au wakati wa uchaguzi ndo atakapokivua chama sasa, ndo atakapokivua chama na kukiweka pembeni kwamba tunasubiria sasa chama kitakachoshinda ili na chenyewe tukipigie saluti. Wejiulize, kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki kabisa? Yani kwa staili kama hii, watu kama hawa wanakuambia kijani ndio kila kitu. Kama uamini basi wewe ibeze ili tukuonyeshe ilivyo na nguvu. Sasa kwenye kampeni kuna kuwaga na mengi sana ya kubezana humo. Sasa kutakuwa na uhuru kweli hapo kwenye uchaguzi huo? Atakuwa analinda amani, maana wakati huo CCM bado itakuwa iko madarakani. Watawalindaje sasa hawa wengine wa vyama vingine? Watalindaje amani ya watu wengine au amani ya CCM? Ni polisi, ni askari anatoa maneno kama sasa. Unafikiria kwa hiyo wasio na vyama haya na hao wa vyama vingine, je, unaweza ukaenda polisi hapo ukiwa umefanyiwa baya na mtu wa CCM? Unaweza ukasaidiwa ukiwa umeumizwa, umejeruhiwa na mtu wa CCM? Unaweza ukasikilizwa kwa sababu anakuambia kijani ndo kila kitu. Hapo sasa ndo unaweza ukaamini wale ambao waga wanasema kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda CCM na vyeo vyao, lakini sio kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Kwa kauli ambayo anaitoa huyu, basi polisi wako kwa ajili ya kulinda CCM na mali zao. Kwa nini?
Sababu wao eti ndo serikali na wengine huku ni sisimizi. Na sisi nadhani mpaka ujiunge uwe chama cha CCM, hapo ndo utakuwa unasikilizwa, hapo ndo utakuwa unawekewa ulinzi, labda hapo ndo utakuwa unalindwa wewe na mali zako. Nje na CCM huwezi ukapata ulinzi. Ukisema tu kidogo, basi utaonyeshwa ilivyo na nguvu. Ukishindwa kufuata sheria, huwezi kuwa mzalendo, utageuka na kuwa chawa wa kusifia na kupongeza chochote kile na kusimamia lolote, alimadam tu mkono uweze kwenda kinywani. Hili ni kosa kubwa sana na ni hatari sana watu kama hawa kupiga kampeni, watu hawa kuwa makada wa chama fulani. Ni hatari sana, ni hatari sana. Hawa ndo wanaohatarisha amani ya nchi. Lakini ikitokea sisi ambao unakuta unakuwa unakosoa jambo fulani, basi haraka sana unashughulikiwa, haraka sana unachukuliwa, na huyu huyu anakuja kukamatwa, umevunja sheria ya nchi. Yeye hapo anachokifanya haoni kama anavunja sheria ya nchi, ila mimi hapa basi utakuta umevunja sheria ya nchi, unahatarisha amani ya nchi, unachochea. Wewe hapo unachokifanya unachochea nini? Huku ndo kuvunja amani ya nchi.
Wewe nikuulize,
Nimesajiliwa na
Umepeleka majina mangapi?
umepeleka majina mangapi
hapa saba kule chini 10.
Kwa sababu na mtendaji wa kata wanawasiliana.
ya nini?
Kwa ajili idadi kidogo iongezeke.
Eh?
Idadi iongezeke.
Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Sio wakazi wa Mgendela?
Ila nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo, lakini nimeona niwachukue niwapeleke.
Unawaandikia wewe kama nani?
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndio nilikuwa ndo jana nilienda kwenye kituo, lakini nikajaribu kuongea na muhusika, lakini naam.
We ni nani? We ni nani?
Mimi ni kijana wa chama.
Jina lako taja. Jina lako unaitwa nani?
Jina lako?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu,
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
habari ya saizi?
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Huku wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ndio aliyokutuma.
Habari ya saizi?
Ndio mimi mzee nafanya
Aise,
Aliyekutuma ni nani?
Nani?
kazi ya chama.
Una namba hapa ya
tunaomba uje
Eh?
mtendaji wa kata tunawasiliana naye.
Nafanya kazi ya
hapa njia
Nani
chama.
panda
aliyekutuma?
Aliyekutuma nani?
ukiingia kwenye hotel na
Sijatumwa na mtu, akinafanya kazi ya chama mzee.
Dogo na aliyekutuma.
Hujatumwa? Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa, iko hivi. Mimi ni kijana wa chama, ni katibu wa vijana Mgendela wa vijana.
aise, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Ndio.
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.